Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu wa Uchumi, Mahakama ya Ufisadi imewahukumu kifungo cha maisha mfanyibiashara maarufu Abdul Nsembo na mkewe Shamim Mwacha baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin. Aidha, mahakama hiyo pia imetoa amri kutaifisha mali zote za wawili hawa ikiwemo magari na mali zote walizopata kupitia biashara haramu.
Ah, mimi sina wasiwasi. Yule ndo analia, mimi najua. Eh? Eh. Poa poa. Mimi sina tabu na hicho yani. Mimi si babaiki. Eh, mimi najua ile wala usikonde. Mimi najua wala usikonde. Mimi sina shaka kwa hiyo. Eh, mimi sina shaka kwa hiyo. Yaani relaxing. Sema nini ujue? Wewe nakutaka kule uje. Sikiliza. Msilie, msilie. Msilie. Umeelewa? Msilie, msilie. So issue msilie. It's a part of law, sawa? Ni sheria tu, ni sheria, msilie, ni sheria tu. Eh. Sio mwisho hapa, ushaelewa eh? Sio mwisho. Eh, nyinyi ndio hamkulijua, mimi nilikuwa nalijua hili. Eh, kwa hiyo msijali, bado tuna step kama nyingine pia. Ushaelewa eh? Kwa hiyo msikonde. Haya, relaxini kabisa, msilie, msilie. Sawa? Eh, msilie wala nini. Sio issue. Sio issue. Waimba vipi? Hamna noma. Eh, bana poa poa, haina noma. Eh. Fresh. Eh.
Mahakama hiyo pia imeagiza kuteketezwa kwa moto dawa hizo zilizokuwa zimepatikana. Wawili hawa walikamatwa mwezi Mei tarehe 1 mwaka 2019 eneo la Mbezi Beach mkoani Dar es Salaam wakiwa na gramu 233.70 za dawa za kulevya aina ya heroin na walifunguliwa shauri la uhujumu wa uchumi nambari 39 36 la mwaka 2019. Mfanyibiashara huyu Nsembo, Abdul Nsembo na mkewe wana watoto watatu wadogo na hatujui hali ya watoto wale ikoje, kwani kifungo hichi ni cha maisha, kumaanisha kwamba watakaa jela maisha yao yote na watoto wale huenda wakateseka sana. Ni muhimu kwa maisha kufanya biashara halali. Afadhali ukuwe na pesa yako kidogo ya halali kuliko kuwa na mamilioni ambayo sio halali, maanake siku ya mwizi ni 40.